Bajeti kwa mwaka 2023/24, klabu ya Simba imepanga kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 930 laki saba na ishirini na mbili mia tatu. Signing fee tuliweza kutumia shilingi bilioni 2 milioni 387 laki nne na elfu arobaini na moja mia nne thelathini na mbili. Hiyo ni katika upande wa usajili. Niliwaambia mwanzo kwamba tuliweza kupanga kutumia kiasi cha shilingi tulipanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 15 laki tisa arobaini na mbili mia nne arobaini na saba mia saba kumi na moja, lakini tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki nane na ishirini na tisa mia tisa arobaini na tatu, tukabakiwa na balance ya shilingi milioni tano laki sita kumi na tisa mia saba na sitini. Lakini kuna wadhamini wengine kama ECOF, A1, Sponsorship for Women Team, MBet, on AGM, kwa sababu MBet haishi kutudhamini tu pesa za msimu mzima, lakini pia hata mkutano mkuu ameweza kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kusponsor mkutano huu. Kando na hayo, vyanzo vingine ilikuwa ni upande wa TV rights, ambazo kwenye TV rights tuna mdhamini wetu ambaye ni Azam, anadhamini vipindi vyote vya Simba. Kuna kipindi kama cha Simba TV. Azam peke yake pia tumeweza kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 585 na laki tatu. Kwa ukijumlisha mapato yote hayo pamoja na gate collection, tunapata mapato jumla kama nilivyotaja bilioni 13, lakini tukaweza kukusanya bilioni 15. Hayo yalikuwa ni upande wa mapato. Na kwenda kuelezea sasa tumeweza kutumiaje hichi kiasi cha bilioni 15 ambazo tuliweza kukusanya katika bajeti ya mwaka 2022/23. Matumizi yalikuwa ni kama ifuatavyo. Upande wa signing fee tuliweza kutumia shilingi bilioni 2 milioni 387 laki nne na elfu arobaini na moja mia nne thelathini na mbili. Hiyo ni katika upande wa usajili. Katika upande wa mishahara, Simba Sports Club imeweza kutumia shilingi bilioni 4 milioni 859 laki tatu na elfu saba na ishirini na saba. Lakini pia katika bonus kwa ajili ya wachezaji ambao huwa wanapatiwa kama hamasa katika mechi mbalimbali ambazo wanacheza na kushinda, tuliweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 571 laki tatu na elfu hamsini na mbili mia tano hamsini na saba. Kando na hayo kuna matumizi mengine kama vile, lakini kuna gharama pia za matengenezo ya magari tuliweza kutumia shilingi milioni 17 laki saba kumi na moja mia tisa na hamsini. Gharama za kambi kwa ajili ya wachezaji kwa timu zote tatu kwa maana ya senior team, under 20 na women team, tuliweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 875 laki nne sabini na sita mia nne kumi na sita. Kuna matumizi mengineyo ambayo ni madogo madogo kama vile kutumia gesi, maji pamoja na umeme tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 45 laki nne themanini na nne mia tisa hamsini na saba. Matumizi mengineyo ni kama vile electricity nimeshataja, lakini kukodi viwanja, security mbalimbali, ambulance pamoja na medical expenses kwa ajili ya wachezaji, mambo ya IT na stationery. Jumla yake yote ukiyajumlisha tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki nane na ishirini na tisa mia tisa arobaini na tatu. Nitarudisha nyuma, niliwaambia mwanzo kwamba tuliweza kupanga kutumia kiasi cha shilingi tulipanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 15 laki tisa arobaini na mbili mia nne arobaini na saba mia saba kumi na moja, Lakini tumeweza kutumia shilingi bilioni 15 milioni 936 laki nane na 29 943, tukabakiwa na balance ya shilingi milioni 5 laki sita kumi na tisa mia saba na sitini na nane. Kwa hiyo mnaweza mkaona klabu ya Simba imeweza kutumia pesa na zikaweza kubaki. Kwa hiyo naomba katika hili muweze kujipigia makofi tafadhali. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya fedha kwa mwaka 2023, 2022, 2023. Sasa kwa ruhusa yenu, kama mtakuwa mmeridhia kutokana na hiyo taarifa iliyopo, naomba sasa niwaweze kuwaambia au kuwasomea taarifa ya bajeti kwa msimu ujao au msimu tulionao sasa hivi 2023 2024. Asanteni sana. Bajeti kwa mwaka 2023 24, klabu ya Simba imepanga kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 930 laki saba na ishirini na mbili mia tatu. Ndugu zangu, mnaweza mkaangalia tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 15, sasa tunakwenda kuweka malengo ya kukusanya bilioni 25. Kwa kuna ongezeko karibu la bilioni 10 katika bajeti yetu ya mwaka 2022, 23, 2024. Mapato hayo tunatarajia kuyakusanya katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni udhamini ambapo ni sponsorship. Kipengele cha pili itakuwa ni TV rights. Kipengele cha tatu ni prize money ambazo ni fedha kwa ajili ya zawadi kutokana na ushindi wa makombe mbalimbali. Lakini kutakuwa kuna gate collection, lakini kutakuwa kuna mapato mengine kutoka kuna vyanzo vingine tofauti mbalimbali. Nikianza na upande wa udhamini, mdhamini mkuu tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 664 laki saba na hamsini. Mdhamini wa jezi supply tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 1. Lakini kutoka METL kwenye hizi kampuni za sabuni pamoja na A1 tunatarajia kukusanya shilingi milioni 400. Lakini udhamini wa ligi ya wanawake tunatarajia kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet pia tunatarajia kukusanya kwa ajili ya udhamini wa AGM shilingi milioni 50. Lakini udhamini kutoka kwa ligi NBC Premier League tunatarajia kukusanya shilingi milioni 155 laki mbili na elfu sita. Kuna Emirates sponsorship, Mo Assurance, Mobiad Use na MBet tunatarajia kukusanya kwa jumla ya sponsorship shilingi bilioni 3 milioni 376 laki saba na sitini na tano na mia tano. Hii ni kwa upande wa udhamini peke yake. Lakini katika TV rights tunatarajia kukusanya kutoka kwa Azam TV shilingi bilioni 2 milioni 880. Lakini TV rights kwa upande wa udhamini wa ligi tunatarajia kukusanya milioni 496 laki saba na sitini na tano na mia tano. Prize money tunatarajia kukusanya kutoka fedha zifuatazo: Simba Queens CECAFA, kuna Simba Day sponsor, kuna Women League na prize from MBet Championship, lakini kuna prize MBet kwenye group stage tukifika kwenye CAF Champions League, kuna CAF tunatarajia pia kukusanya fedha mbalimbali. Jumla ya pesa zote za udhamini, za prize money tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 9 milioni 309. Lakini upande wa gate collection tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 100. Mapato mengine kutoka vyanzo vinginevyo tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 865, ambapo hapa tutapata rent kutoka jengo letu la Msimbazi tunakusanya shilingi milioni 500 kwa mwaka. Lakini pia kuna membership kutoka kwa wanachama, lakini kuna income from other sources. Kwa ukijumlisha mapato yote haya tunatarajia kuyakusanya tunapata jumla ya shilingi bilioni 25 milioni 930 laki saba na ishirini na mbili na mia tatu. Hivyo ndugu zangu, ni upande wa mapato, nini tunatarajia kuweza kukusanya. Sasa naomba niende kuwasomea nini tunakwenda kutumia, tunatarajia kwenda kutumia kiasi gani katika bajeti yetu ya mwaka 2023 2024. Upande wa signing fee tumetenga shilingi bilioni 2 milioni 526 laki tisa na arobaini na tano, ambapo hizi fedha zitakuwa ni kwa ajili ya senior team, Simba Queens na under 20.
Katika upande wa mishahara tunatarajia kuweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 87 laki mbili na elfu mbili mia tano na sitini. Lakini upande wa bonus kwa ajili ya wachezaji kama hamasa tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 620. Pesa kwa ajili ya vibali mbalimbali vya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga shilingi milioni 278 laki saba na elfu mbili. Pesa kwa ajili ya terminal dues ambazo ni uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji ambao wanakuwa tunaachana nao tumetenga kiasi cha shilingi milioni 550 laki tisa na themanini. Pango kwa ajili ya wachezaji na wafanyakazi wa kigeni tumetenga kiasi cha shilingi milioni 667 laki saba kumi na tatu mia nane themanini na nane. Gharama za hoteli ndani na nje ya Tanzania, Simba Sports Club imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 309 laki sita thelathini na mbili mia moja na sitini na nane. Gharama za usafiri wa ndani na nje tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 276 laki mbili na hamsini na sita mia moja tisini na mbili. Traveling allowance kwa ajili ya wachezaji na management wanaposafiri nje ya nchi tumetenga kiasi cha shilingi milioni 244 laki nane na elfu tano mia tisa hamsini na tisa. Tumeweka pia gharama za usafiri wa ndani kiasi cha shilingi milioni 213 elfu thelathini na tano mia mbili na hamsini na tatu. Matengenezo ya magari tumetenga kiasi cha shilingi milioni 33 laki sita thelathini na tano mia nne. Camp expenses pamoja na match expenses tumeweza kuandaa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 257 laki tano sabini mia nane na tisini. Hizo ni gharama za kambi pamoja na maandalizi ya mechi. Maji, gesi kwa ajili ya timu tumeweza kuandaa, tumetenga kiasi cha shilingi milioni 98 laki saba na ishirini na mbili na mia nane. Hizi ni kwa ajili ya timu zote tatu, timu ya vijana, timu kubwa pamoja na timu ya wanawake. Gharama za kukodi uwanja tunapokuwa nje ya nchi, gharama za security pamoja na escort, lakini ambulance, medical expenses tumeweza kutenga kiasi cha shilingi milioni 674 laki tisa na ishirini na mbili na mia mbili. Statutory and legal expenses, hizi ni gharama mbalimbali za serikali, kodi za kiserikali. Tumetenga kiasi cha shilingi milioni 720 kama kodi tutakayolipa TRA. Lakini pia kuna auditing fee, kuna legal expenses na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kiserikali. Tumeweza kutenga jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 358 laki nane themanini na saba na tisini na tatu. Kwa hiyo klabu yenu pia ni klabu ambayo inajali sheria mbalimbali za nchi, ndio maana katika masuala mbalimbali ya kikodi mmeona tukiweza kulipa kodi kwa kiasi kikubwa kuliko klabu zozote Tanzania. Matumizi mengine mbalimbali kama youth program, Simba Day expenses, Bunju maintenance kule uwanja wetu kuweza kuutunza, na kutoa pole mbalimbali kwa wafiwa ambao wanachama hapa, kwa utaratibu wetu alifiki mwanachama huwa kuna mchango klabu inaweza kutoa. Tumeweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 99 laki moja na sabini na sita milioni mia tatu na sitini na tisa. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo unapata kiasi cha shilingi bilioni na 25 laki nne ishirini na tatu mia tisa tisini na saba na thelathini na nne. Naomba nirudie. Matumizi yote tuliyopanga kuweza kuyatumia kwa msimu wa mwaka 2023/24 bilioni 25 milioni 423 laki tisa tisini na saba mia tatu hamsini na nne. Hayo ni matumizi tuliyopanga kuweza kutumia katika msimu 2022/23, ambapo ukichukua mapato ambayo tumeyaweka kuweza kukusanya na matumizi ambayo tumeyaweka kuweza kutumia, tunabakiwa na shilingi milioni 506 laki saba na ishirini na nne mia tisa arobaini na sita. Kwa hiyo unaweza kuona klabu ya Simba haina upungufu katika bajeti yake. Yaani tukikusanya na tukitumia tutabaki kwenye akaunti na shilingi milioni 506.